Wenyewe wanakuambia wivu ni kidonda na ukiendekeza utakonda, lakini kwa bahati mbaya ama cha ajabu zaidi, wadada wengi ama wanawake wengi sana tumekuwa hatushtushwi kabisa na huo msemo. Sijui hatuhofii kukonda, sijui alija kutukuta la kutukuta ama ni vipi. Nazungumza kwa wale wote ambao wamekuwa na wivu mno na chuki zisizo na sababu. Unajua kuna muda unaweza kukutana na mtu anamchukia mwenzie, alafu ukiangalia kitu chenyewe anachomchukia hakina kichwa wala miguu, yani hakieleweki eleweki, unaona kabisa hakuna sababu ya kumchukia mwenzake. Ama ni kitu gani ambacho kinaendelea tofauti ya hiko? Pengine vipo. Hapa niko na binti Chantel, mzazi mwenza wake Harmonize, mama yake na Zuu. Kumekuwa na hali fulani vya kutoeleweka baina yake yeye mama huyo pamoja na kule kwa Harmonize. Ni tofauti na awali tulivyokuwa tunamuona Chantel akiwa karibu na hii familia, lakini zaidi akimruhusu hata mtoto wake kwenda pale kwa Harmonize kucheza na Brianna. Yani alikuwa tayari ameshamzoea na Harmonize aliweza kumtambulisha Zuu kwa mama yake mwingine Brianna. Sasa watu wanajiuliza ni kwa nini sasa hivi yale ambayo yalikuwa yanafanyika awali hayaendelei kufanyika tena, ama Chantel mzazi mwenza wake Harmonize ana chuki na Kajala? La hasha, inaweza ikawa ni hivyo kwa sababu hivi vitu havijaanza kutokea leo wala jana. Utakumbuka hata mwaka jana kipindi ambacho Harmonize yuko kwenye mahusiano na Kajala, kipindi kile ambacho Harmonize alikuwa anaishi na mtoto wake, na yule mtoto katika safari zote ambazo alikuwa akisafiri na Kajala, yani Harmonize na Kajala, anakuwa anambeba yule mtoto, mara wako Mwanza, mara wako Zanzibar. Yule mama wa mtoto aliwaka sana kipindi kile, akaongea maneno mengi sana kupitia Insta story yake, akawa anamsema sana Harmonize hajapenda mtoto ana dawa huko, nani wa kumwangalia? Je, yani nyinyi mnaendelea na mambo yenu huko, alafu mtoto ni nani wa kumwangalia? Lakini baadaye tukaona Paula yeye anakuwa anakaa na mtoto mwenzake, alafu mama anakuwa na baba. Yani Kajala akiwa na Harmonize muda huo Paula anakuwa anacheza na yule Zuu, na alikuwa ameshaizoea ile familia mpaka watu wakawa wanasema si hakika huyu Zuu anampenda Kajala kwa sababu akiwa na Kajala kidogo kasmile kanaonekana. Kajala anamtekea kama mtoto wake kabisa, anamlisha chakula, anamvesha. Yani alikuwa na play party zote mpaka Harmonize alikuwa anafurahi, anasema hakika wewe ni mama wa watoto wangu, sababu tayari umeshaanza kumpenda hata huyo. Unaambiwa ukipenda boga upende na ua lake. Yes, kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, akawa anajisikia raha kwa sababu mtoto wake alikuwa hapati shida kabisa, ana watu wa kukaa nao, tabasamu linaongezeka. Lakini ni dhahiri kabisa kwamba Chantel ama mama wa yule mtoto, mzazi mwenza wa Harmonize, hakuwa akipenda, na ndio maana akiona tu ametoka naye anaanza kusema sipendi mtoto huyu anaumwa, 1 2 3, namtembeza huku na huku. Sasa kinachoendelea, kinachoonekana sasa hivi pia, yani tuseme huyu Chantel damu yake haijiendani na Kajala, kwa sababu vitu hivi tunavyoviona sasa hivi hatukuwa tukiviona kwa Brianna, yule girlfriend wake Harmonize wa kipindi kile mwaka jana kwenye miezi ya ngapi ngapi, kwa zamu za 11 12 tulianza kumuona naye, baadaye tukaona wakija wote Bongo, Brianna akastay kwa miezi kadhaa, lakini baadaye wakaweza kuachana na tukaelezwa kabisa kwamba Harmonize akatuambia Brianna sio kwamba ameondoka kwa sababu tumechokana ama hatupendani, hapana, nilikuwa namuona namuumiza na alikuwa anaona kabisa kwamba mimi sija move on. Alimwambia kabisa niko naye kwenye mahusiano lakini sija move on. Kwa hiyo ameondoka tu kiroho safi, na Brianna naye alituambia kabisa kwamba ameondoka, hayuko tena na Harmonize. Kuanzia hapo tukamwona Harmonize akifocus kuomba msamaha kwa Kajala na mpaka sasa hivi mambo yamerudi. Brianna alikuwa anacheza sana na Kajala, yaamini na kumradhi na Zuu. Zuu alikuwa akishinda naye pale, siku tukaona anacheza basketball na hivyo. Sasa wamekuwa wakijiuliza mbona sasa hivi kipindi hiki, wiki mbili hizi ambazo Kajala amerudi kule kwa Harmonize, mbona hatumuoni Zuu? Na ukiachana na hilo, siku ya wababa duniani ilikuwa siku ya Jumapili, lakini cha kushangaza hakuweza kufanya chochote Chantel kwa sababu ndiye ambaye anairani akaunti ya mtoto wake. Yani hii akaunti ya mamake anairani, I mean mtoto ya Zuu hairani Harmonize, anairani yule kule mama wa mtoto. Lakini siku ya baba duniani hajaweza kufanya hiko, kama kwenye page nyingine za watoto wengine wanakuwa wanaposti baba zao pale na kuwaishi na kadhalika, lakini hajaweza kufanya hiko. Kwa hiyo hiyo imeonekana kama Ni chuki fulani hivi iliyopo kati ya Kajala pamoja na huyo Chantel, na pengine Chantel ndo ana shida, hapendi ukaribu ama hapendi kumuona Kajala akiwa na Harmonize. Sasa ndo kile nilichokisema kwamba wadada tumekuwa na vijitabia fulani hivi ambazo ama chuki ambazo hata ukijaribu kufikiria kwamba ni kwa nini yule anamchukia huyu huoni hata sababu. Kwa sababu Chantel ni baby mama tu wake Harmonize, yani uhusiano uliopo kwake na Harmonize ni mtoto. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kukasirikiana na msichana yoyote yule ambaye atakuwa kwenye mahusiano na baby daddy wake. Yani hakuna haja kabisa, kwa sababu sio kwamba yeye yani afadhali ingekuwa yeye amenyang'anywa tonge. Ndio yale yale ambayo watu wanasemaga kwa Zari, hana haja ya kumchukia Tanasha Donna, labda amchukie Hamisa Mobetto, kwa sababu ni kweli Hamisa Mobetto alimtenda vibaya sana. Yani unajua kabisa huyo Diamond Platnumz yuko na mwanamke, yuko na Zari na ana watoto jamani, na ana mimba nyingine ya mtoto mkubwa tu, wewe tena unabeba tena mimba. Ni yani ni kwamba unajua kabisa, yani unachepuka, unajua kabisa. Kwa ni vitu ambavyo Zari alivichukia na ndio sababu ya yeye kuondoka. Na watu wanasema Zari hatakiwi kuonyesha chuki yoyote kwa Tanasha, na maana yeye na Tanasha wanatakiwa wawe sawa kabisa, yani kwa sababu hawajakosana, ni tofauti na Zari na Hamisa Mobetto. Sasa ikija hapa pia si kwamba Kajala eti amemchukua Harmonize akiwa kwenye mikono ya Chantel. Sasa ni kwa nini Chantel anakuwa na wivu huku? Na ukizingatia sio kwamba Harmonize yani hafanyi ama play part yake kama baba kwa Zuu, lakini sasa hivi tumemuona yani mtoto huyu haonekani tangu Kajala aweze kurudi, mtoto huyu haonekani kabisa na Kajala. Yani haonekani na Kajala, licha ya kwamba siku ile hakuweza kupostiwa siku ya baba nini duniani hakuweza kumuishi, pengine ana chuki, ana chuki, ana chuki kweli kweli. Kwa hiyo hatuwezi jua hiyo chuki ni yeye ampendi Kajala na alimkosea kitu gani, ama ndo hivyo hakuna sababu, ama kipindi kile alivyokuwa anatoka na huyu mtoto wanaenda huku na huku, na kwani alikuwa haangaliwi vizuri? Kwa sababu kulikuwa na uangalizi Kajala pale akiwa busy na Harmonize, huku Paula yupo anacheza na mtoto. Kipindi kile tulikuwa tunamuona anamrusha rusha, anacheza naye mpaka Zuka anafurahi, kanaonyesha tabasamu na kadhalika. Kwa alikuwa katika mikono salama. Sasa hivi wengi sana wanatamani kuona hiki kitu kwamba Kajala yuko na huyo mtoto Zuu. Mama yake yule wa kipindi kile, sio kama Zuu anamkumbuka ama vipi, na atakoma kwa sababu atabadilishiwa mama mpaka aseme hiki nini. Aha, jamani jamani, mama yake hakumposti Harmonize wala kwenye page hii ya Zuu hakupostiwa Harmonize siku ya wababa duniani. Mambo ni moto kweli kweli. Unafikiria hii chuki ilipaswa kwako ama ni kwa nini mama huyu anamchukia Kajala? Kwa sababu hii chuki, yani nimezungumza kwa habari ya chuki kwa sababu yani huenda haijaanza leo wala jana, na sio huenda, ni kweli kabisa haijaanza leo wala jana, ni tangu kipindi kile Harmonize ameanzisha mahusiano na Kajala alipokuwa anasafiri sana na huyu mtoto kuonekana sehemu kadha wa kadha, maneno yalikuwa mengi sana. Sasa ni kitu gani ambacho Kajala anamkosea huyu binti, ama walikosana pakubwa kiasi gani mpaka Zuu ashindwe kwenda sasa hivi kwa Harmonize kwa kipindi hiki ambacho Kajala yupo? Mbona kwa Brianna alikuwa anaonekana? Mbona walikuwa wanacheza wote na anafurahi? Sasa hivi ni kwa nini hatumuoni? Ni kwa ajili ya chuki? Na ni kwa nini basi mama wa mtoto huyu anamchukia Kajala? Ama kuna vineno vya chini chini ambavyo vilipita sisi hatufahamu, hatuwezi kujua. Na kama iko hivyo basi hatutoendelea kumuona Zuu kwa sababu mama naye ana sei yake. Ni bora hata Harmonize angekuwa anaishi na huyu mtoto, lakini mtoto anaishi kwa mama. Ina maana Harmonize akimhitaji mtoto ndipo mtoto anaruhusiwa kwenda, na mama lazima angalie mazingira kwamba namruhusu mtoto kule yuko nani. Yes, kwamba yuko nani. Na licha ya kwamba kuna kuwaga na wanawake wengine wa Harmonize, lakini mama wa Zuu ama baby mama wake, I mean Harmonize, huwa anamruhusu pia, kwa sababu pale kipindi kile alikuwepo bibi mama wa Harmonize alikuwepo pale nyumbani, na kuna yule kijakazi wake ambaye Harmonize anamsifiaga sana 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 kwamba anafanya kazi vizuri, mtoto yule anamwangalia vizuri, lakini zaidi anafanya usafi katika chumba chake, na hivyo kwa ndo alikuwa anaishi pale na mtoto anakaa na mtoto. Lakini sasa hivi mama mwingine ameshapatikana, ina maana shida hatopata tena mfanyakazi. Yani vile ambavyo ile care ambayo anaitoa mama mzazi wa huyu Zuu ndio care ambayo anapaswa kuitoa vile vile na Kajala hashindwi vile vile, kwa sababu Amempenda Harmonize, kwani lazima apende kila kitu kwa Harmonize. Aliweza kumletea zawadi mama wa Harmonize ule mswala, atashindwaje tena kufanya vitu vizuri kwa watoto wa Harmonize? Siku zote unaambiwa ukienda huko kukutana na watoto wengine basi uwapende tu, japokuwa inakuwaga na mtihani mzito, naitaga mama wa kambo. Ni ngumu sana kuwakuta wanapenda watoto waliowakuta pale wa waume zao pengine ama wa wake zao, yani kwa maana kwamba wengine kabisa tofauti na watoto wake yeye. Lakini Kajala sidhani kama itakuwa ni hivyo, na kama ndicho kitu ambacho kinaonekana, unafikiri ni kwa nini huyu mama wa Zuu ama baby mama wa Harmonize ana chuki na Kajala? Sasa hivi tungetarajia kumuona Zuu akifurahi pale, ana shida ndogo ndogo na kadhalika, lakini imekuwa tofauti. Nafikiri ni kwa nini chuki ipo, ama ni vile tu wadada tumekuwa hivyo, yani bila sababu tunachukiana na mambo mengine kama hayo. Hakikisha una drop comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe kwa habari nyingi zaidi na kubofya hiyo alama ya kengele. Usisahau pia kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Mary Joseph ni.